Na mtazamaji, taarifa zaidi ni kwamba Rais William Ruto amefanya mkutano na viongozi kutoka mkoa wa Pwani kuhusu uuzaji wa muguka katika eneo hilo. Rais Ruto amewapongeza viongozi hao kwa kujitolea kwao kupiga vita matumizi ya mihadarati, huku akiwataka watafute mbinu mwafaka na sheria za kulinda uuzaji wa muguka ili wafaidi wakazi wa Pwani na ile wa kaunti za Meru, Tharaka Nithi na hadi Embu. Viongozi hao wa Pwani wameshikilia uamuzi wao huku wakisema muguka imeharibu maisha ya vijana wengi katika eneo hilo.
We agree, whether it is heroin, whether it is cocaine, whether it is all the other substances that have a problem that lead to addiction, that lead to citizens being less than the human beings they are supposed to be. We are all united as a people, as a country, across religions, across communities, across counties, that we must stand up to drug and substance abuse and deal with it. All we should not do is to do something that makes this thing into an illegal business. We are better off when it is on the surface, we can control. If the problem is price and all the other problems it has, how do we, the council had have recommended, I think, 3 or so people to go into the pricing committee of Miraa and other things. How do we find a legal way of managing this to the best interest of the people in the coast and the people in Meru and Embu? If we can strike that balance, and leaders, you are the leaders of Kenya, and together with me, I am sure we can find a way forward.
Lengo letu ni kwamba Muguka uko rahisi, hata shilingi 20 unapatikana na mtoto akala. Sasa mtoto wako wa shule ukimpatia shilingi 20 ya chakula cha break, ananunua Muguka, na hiyo ndio hatari kubwa. Na kwa ajili hiyo mimi nimeongea nao na wameniambia maneno nyeti, na sote tu watu wazima. Wakaniambia kwamba hii ikishakuwa addicted inaingilia maeneo nyeti ya yule mwanaume na mbegu za mwagika zenyewe. Sasa swala hili mimi nimeuliza si mmoja si wawili, nikashtuka sana. Kama tena mmoja mvuta bangi aliniambia afadhali bangi, manake bangi inakustimulate kufanya kazi, hata kama ni hiyo mambo mengine, kila kitu, lakini hii inaua. Sasa kama Muguka utaachiliwa uendelee, basi tujiandae, mtutafutie kazi sisi maimamu na mapasta, maana makanisa tutafunga, vijana hawapo, hakutakuwa na ndoa na itakuwa ni dhiki.